Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipokuwa akiwasifia waumini, aliwasifia kupitia nyoyo zao. Allah anasema innamal mu'minuna, hakika wale waumini wa kweli kabisa, idha dhukira Allahu, pale anapokuwa anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya nini? Wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapatwa na hofu, nyoyo zao zinapatwa na wasiwasi, nyoyo zao zinapatwa na hisia. Kwa nini? Hazijafunikwa na kutu. Kama hazijafunikwa na kutu, maneno ya Allah yatapenya moja kwa moja katika moyo wako. Lakini kama yamefunikwa na kutu, utaona sauti ni nzuri na nini, lakini yale yanayozungumzwa yatakuwa hayagusi moyo, kwa sababu moyo umekatiwa mawasiliano na nini? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maasiya ambayo yameuzingira moyo ule. Kwa Mwenyezi Mungu anasema hakika waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapatwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imanan, zile aya huwazidishia imani, kwa sababu zinapenya, aya zinapenya katika mioyo yao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na huwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nyoyo za waumini ni zile ambazo ni laini, nyoyo laini ambazo zinaguswa na mauidha.